Leo nataka nikwambie tu kwamba njia uliyotumia kupandia mlima, hiyo hiyo njia ndio inatumika hata kushukia huo mlima. Njia uliyotumia kupandia mlima ndio njia inayotumika vile vile kushukia mlima. Kuna wengine wanapandia njia hiyo hiyo, kuna wengine wanashukia njia hiyo hiyo. Kwa hiyo endelea kumtumaini Mungu, endelea kumwamini Mungu, endelea kumpa Mungu sifa. Njia hiyo hiyo inaweza kutokea hiyo hiyo. Bwana Yesu na asifiwe sana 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 sana. Kwa hiyo endelea kumtumaini Mungu, usikate tamaa, usikate tamaa kwa jambo ambalo unahitaji. Jambo lolote, ukweli hauwezi kushindwa na uongo. Kwa uongo hauwezi kushinda ukweli. Uzushi hauwezi kushinda ukweli. Mtu mwenye haki hawezi kushindwa na mzushi mpotoshaji. Kwa hiyo haki itaendelea kuwa haki, mwenye ukweli itaendelea kuwa ukweli. Endelea kuzingatia yale mambo ambayo upo nayo. Kamwe vitu viovu haviwezi kukushinda. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza, anasema nuru ilipoangaza giza halikuweza kuishinda. Kwa hata kama utazushiwa mambo ya aina gani, giza halitakushinda kamwe. Utaendelea kung'aa na kupendeza zaidi. Kikubwa ni wewe kuendelea kusimama, ila ukikubali kwamba umesalenda mbele ya giza, basi ni wewe umesalenda. Lakini Biblia inasema nuru ilipoangaza giza halikuweza kuishinda ile nuru. Kwa hiyo wewe mwenye haki endelea kuwa na haki, endelea kumtumaini Mungu. Hata uzushiwe mambo ya aina gani, utaendelea kushinda na zaidi ya kushinda. Uwe na siku njema.